Level huyu tumehangaika naye sana huyu mwanangu. Kuna muda nilikuwa naishi kwenye guest, sina hela ya kulipa kodi. Kuonekana kana mtoto wangu anatoka guest anaenda shule, akitoka shule anarudi guest. Tuko pale tumetulia. Sasa hivi tuna manyumba, Mungu anasaidia, riziki inapatikana. Tarehe 3 mwezi wa 9 tutakuwa tunazindua gorofa sasa. Maanake kuna ndugu yangu kule kile alichojenga ile ni ngazi ya kuwekea matenki. Maana ile ni kama sisi tutawekea matenki vile, ule utoto. Imekaa kama mjusi hivi. Umeona bana, tutawekea matenki. Tutawaonesha gorofa linajengwaje na lina muonekano gani.
Mtoto mlikuwa mnakaa naye guest hapa Dar ama mkoani?
Hapa Dar es Salaam.
Na kwa sababu gani zilikuwa mnapeleka kwa guest? Ulikuwa unasema kodi.
Tulikuwa tunakaa guest kwa sababu tulikuwa hatuna hela ya kulipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo guest unalipa 10,000. Kodi ya nyumba chumba kinataka 100,000. Kwa miezi 6 wanataka 600,000. 600,000 ya pamoja huna. Lakini ukikutana na watu washikaji ukapiga nao tano nini, unaweza kuunga 2,000 2,000 ukapata 10,000 ukalipa chumba, maisha mengine yakaendelea. So ilikuwa imekaa hivi. Very nice. Yeah. Kama kuna mtu mwingine ana swali? Yes.
Nataka kujua kuhusiana na Hashim Thabiti, bado anaendelea kuwepo pale ama amekuja kwa
Yeah, nadhani Hashim Thabiti aliingia mkataba na Pazi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anapaswa kushiriki kwenye kila jambo la Pazi. Umeona bana? Hicho ni vitu ambavyo ni mambo ya content. Sasa ni mambo ya mikataba ya ndani.
Tueleze kidogo ikoje, kwa sababu tunafahamu Thabiti ni mara nyingi anafanya
Yeah, ndio maana nakwambia kwamba atashiriki kwenye kila jambo la Pazi. Hakuna haja ya kuelezea sana. Yeye ni mchezaji wa Pazi na hayo ni makubaliano kati yake yeye na Pazi. Kwa hiyo kama hatoshiriki Rwanda, basi kwenye mashindano mengine yanayokuja atashiriki, kwa sababu ni mchezaji wa Pazi na anaipenda Pazi, anaipenda kuitangaza Tanzania. Hashim Thabiti.
Asante.
Asante sana.
Levo, kuna swali hapa. Ilikuwa rahisi kwa Mama Ruby kumsamehe Asma?
Mimi mambo ya Asma kwa kweli tumeshamalizana nayo. Hayo hatuwezi kuzungumza. Yeah. Mambo ya Asma hayo tushaachana nayo. Kwanza ni mtu ambaye anaendelea na maisha yake na mimi naendelea na maisha yangu kwa ajili ya kuokoa familia yangu.
Na unasafiri Baba Levo?
Mimi lazima. Sasa ushawahi kuona nani timu inasafiri na mwacha Baba Levo? Jana nimetoka Ivory Coast, leo naenda Rwanda na nitakuwa niko Rwanda pale.
Sawa sawa.
Niko pale katika mambo ya kula kuku kwa mlija.
Baba Levo, mimi moja tu la kumalizia jamani.
Basi sawa. Tumalize.
Umesema Mzenji ni bosi wako wa pili baada ya Diamond. Kwa nini Mzenji sio bosi wako namba moja?
Ni kwa sababu moja tu, Diamond Platnumz alianza na kwa namna moja au nyingine itakuwa sio vizuri kumtoa mtu ambaye amehama, kufungulia njia na kumweka mtu mwingine, lakini nguvu aliyoiweka Mzenji kwenye system yangu ya maisha ni the same kabisa na nguvu ambayo anaweka Diamond Platnumz kwenye maisha yangu. So Diamond kwa sasa hivi simtumii tena kupata hela. Yaani siendi kwa Diamond naomba eti 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Lakini kwa Mzenji naomba. Sijui kama unanielewa. So mwadhani umeona Diamond sasa hivi natumia brand yake kupata deals, lakini Mzenji ni cash, ni mtu wa cash. Ananisaidia sana jamani, sitaki kuongea mengi. Ananisaidia sana. Yeah, okay. Yes.
Nafikiri.
Saa 12 tukutane airport jamani. Asanteni sana kwa kuja. Na ndio maana nimemshukuru sana Mr. Mzenji kwa sababu mtoto wangu lengo lake kubwa, ndoto alionayo Revo ni kusoma urubani, kuwa rubani wa ndege. Kusoma urubani ni gharama sana. Umeelewa vizuri? Na ndio maana unaona nampeleka, alikuwa anataka nimpeleke South Africa, lakini naona kama South Africa sio nchi nzuri kwa wageni. Kuna muda waga wanachafukaga wale wazuru, wanaamua kuwapiga, kuta mtoto wako yuko anapigwa kwenye TV ukashangaa, jamani nimpeleke kwenda kusoma, mbona kwa wanamtandika? So ndio maana nimefikiria kumpeleka nchi ambazo kidogo zimepoa, Dubai au Canada, aende akasome huko. Gharama ni kubwa, lakini kama Pazi wapo watasupport, na mimi nitaweka kile ninachokipata. Nimekuwa na endorsement nyingi, nitasupport kwa pamoja tunaweza kulifanya ili likafanikiwa zaidi. Lakini lingine nataka niwahakikishieni, njooni saa 2 muone wachezaji wa Pazi, wachezaji wapya na wale wa zamani ambao sasa hivi wamekuwa trend, wako vizuri. Njooni saa 2 airport, mtusindikize tuondoke kwa pamoja.
Nikiwa kama rais wa Pazi, tutajitolea kumsomesha mtoto wake kidato cha 5 na cha 6 na kila kitakachomuhusu mtoto wake kutokana na masomo au kwenye njia zake za kimasomo, Pazi ndio itahusika na kufanya Kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni zawadi yetu kwa Pazi kumpatia Baba Levo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nampeleka Dubai.
Kwa hiyo sina mengi ya kusema isipokuwa tunaomba waandishi wa habari, tunapokwenda mbele ama tunapoondoka katika nchi yetu na kuelekea Rwanda, muweze kutusapoti kwa njia moja ama nyingine ili kuwafikishia Watanzania kipi kinaendelea Rwanda, na tuna uhakika tutafanya vizuri.
Yeah.
Tumeweka timu zaidi, japo kuwa na wao wamejipanga, lakini na sisi tumejipanga zaidi, na nadhani natumai hata leo usiku ningependa saa 1 mufike pale airport ili kuwaonyesha Watanzania ni kikosi gani ambacho kinaenda kuwakilisha nchi.
Nimeona kuna wachezaji wawili wametoka Marekani.
Niwashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Rais wa Pazi. Bwana, kwa mara ya kwanza ameunguruma. Kumbe nisingempa kuunguruma hapa, Levo angepata kwa kamserereko. Yeah? Bwana, kwanza nashukuru sana Rais wa Pazi kwa kumpa ofa mtoto wangu wa kwanza Revocatus ambaye amepata division 1 ya 13. Mimi kiuhalisia sikusoma sana, lakini sijawahi kupata nafasi yoyote za juu juu huko. Nilikuwa ni 73, 81 ndo nafasi zangu, lakini Levo tangu mdogo amekuwa nafasi zake ni wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini this time amenitoa kimasomaso mtihani wa form 4 kwa kupata division 1 ya 13 na Rais wa Pazi kazungumza, video hii nitampa Levo aangalie aone namna ambavyo na yeye anaweza kujifunza kucheza huu mchezo wa basketball, kwa sababu kama Pazi watamsomesha, watampa nafasi, na plani yangu ilikuwa ni kumpeleka mtoto akasome chuo Dubai. Kwa hiyo naamini kwa namna moja au nyingine sitowaachia Pazi kama wanavyosema, kwa sababu mtoto ni wangu, lakini mchango wa Pazi utanisaidia kuweza kupush. Ilikuwa lengo nimpeleke Dubai au Canada.
Ya 13.
Yake yupo na ndo mtoto wako wa kwanza.
Levo mama yake yupo, aliolewa na jamaa mmoja kashamzalisha watoto kibao huko. Umeona? Kashazalisha watoto huko, ana watoto kwa sasa hivi mwanangu yupo na mama yake yupo, anaendelea shughuli zake na mume wake. Au sio bwana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mambo ya mapenzi ndio hivyo, ni misukosuko. Kwa sasa hivi umeona niko na Marubi na maisha mengine yanaendelea.
Kuendelea zaidi ni kuvuka ile hatua ambayo tumeishia mwaka jana. Yeah.
Sawa.
Sawa.
Yaani imeeleweka hiyo?
Baba Levo, mimi nina swali hapo hapo. Na wewe ulisafiri na timu kama msemaji kwa ilivyoenda South Africa kwenye ligi ambayo ilikuwa ikicheza.
Yeah. Ndio.
Uliona kuanzia maandalizi na vitu vyote.
Ndio.
Kwa vile ulivyoona na experience yako ukiwa kama msemaji, unaweza kuielezea nini Pazi haswa kwa wananchi ambao sasa hivi wanaiona inaenda kucheza pale Rwanda? Hilo moja. Lakini pili, umefanyiwa msaada hapa.
Yeah.
Nasikia kwamba timu ya Pazi kupitia kwa rais yake kwamba itamsomesha mwanao na kumsaidia kila kitu kwenye masomo kwa sababu amefaulu.
Yes. Yes.
Uliwahi kupitia challenge zozote za kwenye kulipa ada mpaka ikafika kipindi ukafeli, na kabla maisha hayajachangamka ulikuwa unamsomesha mtoto shule za, ulikuwa umejiweza kumsomesha shule za private ama alikuwa anasoma shule za kawaida ama ilikuwaje?
Yeah. Yeah.
Share na sisi.
Kiuhalisia kwanza kuhusiana na Pazi, kama alivyosema katibu tu, mwaka jana tulienda South Africa, tulikuwa tuko vizuri sana. Hapa tuliwatandika watu vya kutosha, tukaqualify tukaenda South Africa. Tukaenda South Africa tukakutana na vigongo pia kule. Kuna vigongo ambao kiuhalisia kwa namna moja au nyingine tulipaswa kuwa fiti zaidi yao. Lakini kwa bahati mbaya tulipoteza, na tulipopoteza kama alivyosema katibu, tumeangalia mapungufu yalikuwa ni wapi na kipi tuongeze, kipi tupunguze. Na ndio maana hapa tunapoongea mimi na nyie, wapo wachezaji wawili wametoka Canada, wako hapo Serena wanakunywa kahawa.